Nampenda na kumheshimu Mama Samia, lakini kwa utamaduni, desturi, kanuni na katiba za chama chetu, mama hatakiwi kuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kipindi hiki. Na msingi ni mmoja, mama amekuwa makamu wa rais, Mungu akampromote akawa rais. Tunapokwenda kwenye kubadilisha awamu, tunakwenda kusema tumewaletea hawa, tutakimbia kwa mwendokasi huu mpya, watakuja kubadilisha mambo hivi. Na ndio sababu zilizofanya Mkapa akashinda baada ya Mwinyi, ndio sababu zilizofanya Kikwete akashinda baada ya Mkapa, licha ya kwamba mwaka 2005 kuna stori yake nyingine, lakini mbele ya umma ilikuwa regime change. Ndio kilichofanya John Pombe Magufuli akashinda mwaka 2015, na wananchi walikuwa wakisema, e bwana, ujamaa mzuri sana, lakini akiingia kwenye CCM atabadilika, watamshinda, kwa sababu hata umma ulikuwa unasema huyu aliyeletwa ni wa tofauti, hata ni mtu wa tofauti. Ndio mantiki, mwaka wa 10 unapofika tunaleta mtu wa tofauti, tofauti na wale waliohudumu katika miaka 10 iliyopita. Sasa wewe ujiulize, tunafanya mabadiliko ya uongozi mwaka 2020, John Pombe Magufuli anaendelea kwa sababu ni muhula wake wa pili na kwamba amefanya kazi vizuri, na mimi ndo nilitangaza fomu, nilisema mtu yote atakuja kuchukua fomu ni kipindi ni hiki. Akasema ataendelea na nani? Na makamu wake na waziri mkuu wake. Wamekuja mpaka 2000 na ngapi? Na 25. Nikasikia siku moja Mheshimiwa Rais ametuambia, bwana huyu ndugu Mpango ameniandikia barua anataka kujiuzuru. Mimi nikashtuka kidogo, niko Havana kule. Nikasema kwa nini rais amesema hivi? Hii story sio ya kusema hadharani. Kwa nini Mpango anataka kujiuzuru wakati muda haujafika mwisho? Hiyo sio dalili nzuri. Kwa nini anafanya hivi? Lakini sasa ikawa imeshatoka na nikatafuta baadhi ya watu kusema, jamani, hichi kitu vipi? Mbona hakijakaa vizuri? Baadaye wakamtafuta ndugu Mpango, nikamwona tena kwenye vyombo vya habari hivi, ni kama vile wanataka arekebishe kauli ile rais alisema kwamba yeye hajamwambia rais anataka kujiuzuru. Akahangaika, akahangaika, we unajua nimekuwa UN, nimekuwa tume ya mipango, nimekuwa waziri wa fedha, sasa nimekuwa makamu wenu, na tata umri umekwenda. Umri umekwenda kuliko mzee Mkuchika? Hapana. Liko jambo siku moja na wewe utapata nafasi yako, ukiwa na confidence ya kutosha utatuambia kwa nini ulimwambia rais unataka kujiuzuru umakamu wa rais kabla ya muda. Kwangu mimi ilikuwa bendera nyekundu. Kwa nini? Kwa nini? Sikupata picha. Mtu mmoja ambaye hakusoma alama za nyakati alikuwa ndugu yangu Majaliwa, alipotangaza nakwenda tena, nakwenda Ruangwa. Mimi roho nikasema hivi, huyu anatakiwa ashauriwe asiende, kwa sababu ni ama rais kamwambia nenda kagombee, nitaendelea na wewe. Lakini kama rais hajamwambia, huwezi kuwa waziri mkuu ukarudi bungeni afu rais asikuteue, utakuwa mkiwa, utakuwa mkiwa sana. Ndio maisha yaliyokuwa ya Lowassa mpaka 2015. Utakuwa mkiwa mno, utakuwa unakaa tu, unakaa tu, unakaa tu, umejua hata ukisema tu jamani, naomba basi kilomita 2 za barabara pale Ruangwa, wanakutazama wote hivi, anamaanisha huyu anatuzi yake. Alikaa hapa miaka yote, miaka yote 10 amekaa huyu, amekuwa waziri mkuu, alishindwa kupeleka kilomita 2 za lami. Baadaye nilipoona tena bwana, jamani mimi na siendelei tena. Ilikuwa sign pia kwa mheshimiwa rais. Mpango kasema haendelei. Sasa waziri mkuu kasema haendelei. Inawezekana kwa kuambiwa, lakini pia nature inaeleza haendelei kwa sababu gani? Amefika mwisho. Sasa kama makamu wa rais amefika mwisho, waziri mkuu amefika mwisho, kwa nini kuna exception ya rais? Hiyo exception mnaipata wapi? Kwa nini rais awe tofauti? Kwa nini? Kwa ni vizuri tukayatazama haya mambo vizuri. Sasa kwa hiyo mwaka 2015 CCM ilifanya regime change, mabadiliko ya uongozi. Tukampata Magufuli, kufanya kazi we mpaka 2020. 2020 tukafanya uchaguzi, tukaendelea. Mwaka 2021 Mama Samia amekuwa rais. Hapo katikati wako watu wanazungumza, na ndio maana nilitamani sana kumpata leo ndugu Balile, kwa sababu yeye ameeleza moja kwa moja kwamba mimi rais, kwa sababu rais ni mwanamke. Hizi ni lugha za kupuuza, kwa sababu mimi nina mama yangu ninampenda sana. Ehe, umeelewa? Halafu hivi vitu ukivisema bila kuwa na hoja iliyojishika vizuri, utakuwa unafanya hukumu, kitu ambacho si kizuri. Mimi nimefanya kazi na Mama Samia akiwa makamu wa rais. Nimeandaa shughuli zake baadhi za kisiasa, mimi nikiwa sehemu ya watendaji kwenye Chama cha Mapinduzi wa kimkakati. Nikasema huu tukimpatia Mama Samia uwenyekiti katika utaratibu ambao huyu mstaafu anapendekeza, Mama Samia hatakuwa mwenyekiti kamili kama wenzake. Tukitaka awe mwenyekiti kamili kama wenzake, apewe uwenyekiti kama wenzake walivyopewa. Kwenye kamati kuu nasema hivi, ndio nika conclude hawa hawabadiliki, lazima lifanyike jambo dramatic la kuwalazimisha kubadilika. Kinyume na hapo hawabadiliki. Na fursa moja ilikuwa kubadilisha uongozi kwa wanaokwenda kwenye dola na kupata mgombea mwingine atakayetuletea upya na anayetambua Watanzania wamechelewa. Tusiende na spidi hii ambayo tuko nayo sasa. Mama akatambulisha salamu moja, anasema na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mnajibu, kazi iendelee. Likaonekana kama jambo jipya hivi. Mimi nikawatafuta wasaidizi wa rais wale kabisa wa kimkakati, sisi viongozi tuna access nao. Ni kama naomba ushauri mamlaka, hii salamu mbaya kwa watu wa rohoni na imani, hii salamu inamkiuka Mungu, kwa sababu kwa Wakristo huwa tunasema na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, au nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu wanasema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tafsiri yake amani iwe kwenu, may peace be upon you. Hii ukisema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano ni kitu na salamu ni ibada. Kwa naomba tumwambie mamlaka hii salamu ikimpendeza aendelee na asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, tusonge mbele. Hii na connotation mbaya. Akasema basi sawa, tutaenda kuambia. Haya sawa. Mimi nikaongea na askofu wangu, mimi alikuwa na msiba wa baba yake, kama atatizama hii video au kipisi mumpelekee, kwa sababu askofu wangu mimi anajulikana, sina ya kumtaja. Nimeenda kwenye msiba wa baba yake nikamwambia hili jambo ni chukizo kwa Mungu, mi siko na amani nalo. Na hii salamu tangu ameanza kusalimia, wakisema hivyo mimi nakaaga kimya, kwa sababu nina dhambi nyingi, na hii nayo niingie. Hapana, hapana. Hilo limeendelea mpaka kesho asubuhi. Hii mambo ya Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaikum, hamna. Shehe mmoja amegombea CCM, aliwahi kuzungumza akasema, jamani, hii mambo ya Mungu Mungu kama mbona tunaweka pembeni hivi. Hii nchi haina dini, lakini watu wake wana imani. Sasa nimalize niseme vitu vichache ambavyo mimi naamini tunataka spidi mpya zaidi, kwa sababu fursa ya kufanya hivyo iko mwaka 2025. Nasema kwa unyenyekevu mkubwa, Mama Samia aelewe, tunamkubali, amefanya kazi nzuri, lakini huu ni wakati wa chama kusema mtu atakayetupeleka kwa viwango vingine. Hatuna shida na Mama Samia, lakini huu ni wakati wa CCM. Na kwenye CCM tunasema CCM kwanza, mtu baadaye. Lakini nitasema vitu vichache ambavyo havijafanyika sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu nafikiri ni leadership style ya Mama Samia. Mama Samia alipoingia, hata wote mlimsikiliza, ni kama alionyesha kwamba yeye alisema mimi sitapiga watu bakora, nitaongea na watu na kalamu. Kuna nchi za kuongea na watu kwa kalamu, Uswisi ndio unaongea na watu kwa kalamu, San Marino unaongea na watu kwa kalamu, umenielewa? Monte Carlo huko unaongea na watu kwa kalamu, umenielewa? Kuna kanchi kengine kako hapo Ulaya tajiri kabisa, unaongea nao kwa kalamu, umenielewa? Lakini nchi kama yetu ambao wahuni wanainyemelea, ni lazima uwe na bakora nyingi za mianzi mezani. Mtu akizingua unazinguana naye vibaya mno.
Bana, naamini kabisa umesikia jinsi ambavyo Humphrey Polepole kwa siku ya jana aliweza kulipua mambo mengi zaidi ambayo yalikuwa yanaendelea hapa kwetu nchini, lakini pia na masuala mbalimbali ya utekaji, lakini pia na jinsi ambavyo anamchukulia pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku shinikizo lake likiwa linaendelea kusalia pale pale la kumtaka rais aweze kuondoka madarakani. Lakini pia kuna vitu vingi sana maswali ambayo aliweza kujibu. Pia miongoni mwa maswali ambayo aliweza kujibu kwa siku ya jana ni masuala ya reform, lakini pia na watu kutekwa. Hayo ndio maswali mengi zaidi ambayo aliweza kuyauliza. Kwa wale ambao walifuatilia, basi naamini kabisa kuna mengi zaidi ambayo tuliweza kuyapata, lakini mtandao pia ukawa unasumbua, Facebook pamoja na mtandao wa YouTube pia ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo watu wengi zaidi walikuwa hawajapata pia matangazo haya moja kwa moja, lakini sisi kama BM Mbasha TV tumekusogezea hapo, na naamini kabisa kuna mengi zaidi ambayo umejifunza. Mchango wako na maoni yako ni yapi? Tuandikia hapa chini, tutasoma, lakini pia tutajaribu pia kukujibu kadri ya sisi tunavyoweza. Lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.